Classroom learning.
Kama njia moja ya kupambana na mabadiliko ya hali ya anga na pia kuwawezesha vijana na wanawake, wakazi wa eneo la Elangatawuasi, kaunti ya Kajiado, wamegeukia kilimo kama mbinu mbadala na ile ya ufugaji. Wakazi hao wanasema baada ya kupata mafunzo kutoka kwa mashirika tofauti pamoja na serikali ya kaunti kuhusiana na masuala ya kilimo, wanasema ni afueni kwao kwa kuwa sasa hawategemei ufugaji pekee. Wakazi hao sasa wanataka serikali kuweka miundo msingi haswa maji ili kuhakikisha vijana na akina mama wanaendeleza kilimo.
Uze ndio upate chakula ya kutumia nyumbani, ama ukamue ule ng'ombe ama uchinje, those two. Lakini saa hizi tumepata njia badala ambayo wakati wa kiangazi hii mvua itatupea nafasi ya kulima. Hata hii maji yenye tumepewa na ActionAid inaweza tusaidia tulime hata wakati wa kiangazi, so hatutakosa chakula.
Among the girls who were rescued from FGM, and now I can say the bigger I am is because of ActionAid. And it has really bring a benefit to all the youth around, because I can say for now we have a voice in our community.
We are sensitizing the community on agroecology for them to adapt, since there is a lot of drought. There have been a long drought where livestock, which they are depending on as a livelihood, has been affected by drought. And as ActionAid,
Sekta ya kahawa eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, ambayo kwa miaka imekuwa ikiyumba, huenda ikaimarika baada ya waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kufanya kikao na maelfu ya wakulima eneo hilo na kutoa ahadi ya kukabili masaibu yao kwa kutoa fedha za ruzuku pamoja na kuondoa mawakala wa kati ambao wametatiza sekta hiyo kwa miaka sasa. Waziri wa Kilimo Makueni Joyce Mutua akisema wamekuwa mstari wa mbele kusaidia wakulima kwa mbegu za kisasa, kwani baadhi ya miti ya kahawa ni ya zamani na imeendelea kutoa mazao hafifu. Wawili hao walizungumza mjini Kikima, kaunti ndogo ya Mbooni, Makueni.
Mlikuwa mmechakua wako huko mbele, ndio walikuwa wanakuja wananunua hiyo kahawa, wanaenda kufanya nini? Kuuza kule mbele. Na serikali ikasema sasa kupatilisha hayo tuwe na Cherry Fund. Hii Cherry Fund saa hii iko na zaidi ya shilingi bilioni 8. Serikali imeleta Cherry Fund ambayo itasaidia wakulima. Ni Cherry Fund iko chini ya KPCU, New KPCU.
Ile coffee tuko naye kwa sasa ni ile imezeeka na ile tulipea.